Chepkitale, eneo bunge la Mt Elgon. Kamanda wa polisi Francis Kooli akiwa ameandamana na maafisa wa polisi 120 walizuru sehemu hii kufuatia ombi la wananchi kutokana na ongezeko la uhalifu ambalo limepelekea kutokea mauaji ya kinyama mara kwa mara.
Leo tumekuwa na mkutano na county commander ambaye tulikuwa tumemwalika aje aone sehemu hii, ajulie vile tunakaa, hatuna security, hakuna security ya kutosha. Na leo amekuja akajionea, tumeongea na yeye na amesema atapeleka maneno yetu mbele, na hivi karibuni tutakuwa na security officers na sehemu hii yetu itakuwa na amani ya kutosha. Kwa hivyo siku ya leo tumekuwa na furaha kukuwa na county commander ambaye tumeelewana vile tunaweza kuishi.
Kooli alipokelewa na wazee wa jamii ya Okiek na ambao makazi yao ni Chepkitale, wakiwa na mahitaji mengi tu ambayo wanataka idara ya usalama kutekeleza.
Nduru ikitokezekana na isemekane ni mambo ya usalama, hiyo ni ngumu, itakuwa tu Mungu asaidie.
Tupate mawasiliano na serikali. Najua serikali wakiwa karibu, mambo mengi mtaendelea kuliko kwenda mpaka Kapsokwony. Hata watu wanaweza pigana mambo ya kangara, pengine hali ya kawaida uende uandike statement Kapsokwony ama Kaptama ni mbali. Police post iwe karibu, alafu mambo kidogo kidogo, hata wezi ya kuku wanasanasa.
Wangapi wanataka kuja hapa? Ndio hao unasikia, unaona wako tayari. Mimi nitawahakikishia hiyo iko na mambo ambayo mengine tumeongea na wazee. Mimi sina mambo mingi, mimi ni kufanya kazi yetu kuhakikisha we've served you well.
Kwenye mkutano na wazee hao wa jamii ya Okiek waliafikiana kwamba idara ya polisi itajenga kituo cha polisi sehemu hiyo na hata makazi ya polisi. Kamanda Kooli akitaka jamii kushirikiana kwa karibu na maafisa hao ambao watakita kambi Chepkitale.
Wale maafisa wangu mimi niko tayari kudeploy kwanza, ndio tutafute hiyo ingine wapi, hiyo wengine mpaka hiyo mpango ya wale NPR, kwa sababu ya mpaka ya hapa we will consider that one. Bora yule mtu ndio KPR ikuje NPR, ni mpaka kuwe na station ambayo ina supervise NPR. Huwezi leta bila station hapa. Ni station kwanza, ndio baada hiyo kusema wanaveti hiyo watu, kuna station ambayo inajua hiyo vijana hapa ndani.
Ni mwezi mmoja tangu mhubiri David Ngeyo kuuawa kwa mtutu wa bunduki na majangili huko Kaptama. Kamanda wa polisi akielezea wananchi kwamba polisi wanafuatilia watu ambao wanamiliki bunduki kinyume na sheria, akiwaamrisha wawasilishe silaha hizo haramu, la sivyo wakabiliwe vikali na serikali.
Yule mtu anajaribu kupiga piga kabunduki hapo ile liua kama pasta hapa. Natuma onyo, nisilete hii kofia.
Kutoka eneo bunge la Mt Elgon, Nyota TV, jina langu ni Austin Wafula Wabwile.